Pongolybussiness.
Hii nitakufunza mambo 10 au tunasema siri 10 ambazo za kufanikiwa kwenye biashara ya uwakala. Kuna siri 10. Mimi nitakueleza kwa undani zaidi hizi siri 10 ambazo zinaweza kukusaidia wewe kufanya vizuri kwenye biashara ya uwakala. Siri namba 1 ni kuchagua eneo sahihi. Uchawi ni kupata eneo sahihi. Naposema eneo sahihi ni kupata eneo lenye watu wengi. Kuweka banda lako la uwakala au ofisi yako uwakala karibu na soko, lakini pia kuweka banda maeneo ya stendi, kuweka banda maeneo karibu na shule, karibu na chuo, karibu na hospitali, karibu na kambi za jeshi, maeneo ambayo yana namba kubwa ya watu. Hivyo location yako utakapoichagua ndio itakayo kudetermine wewe kupata faida na kuweza kukua kwenye biashara yako. Swala lingine kabisa ambalo ni muhimu sana ambalo na yenyewe tunasema ni siri ni kulinda akiba au faida unaipata. Hapa faida inayoongelea kwenye masuala uwakala wa simu ni kupata commission kwa kila line. Kama vile unapata commission labda 20,000 kwenye Airtel Money, 10,000 labda Tigo Pesa, M-Pesa pamoja na Halo Pesa. Hizi zote hizi utakapoziunganisha unapata commission ambayo ndio unasema ndio ziada pesa unayopata kutoka kwenye mtaji wako. Sasa utakapovitunza zitakusaidia wewe kwenye changamoto mbalimbali kama emergency ambazo zinaweza kutokea, lakini pia za kulinda wewe kama mfanyabiashara. Kwa sababu kuna zile kushuka na kupanda, kuna kuyumba, kwa hiyo unatakiwa uwe na akiba. Kwa hiyo utatunza sana kile ambacho unakipata. Lakini siri nyingine ya pili ambayo ni muhimu sana kwa mfanyabiashara yoyote wa uwakala wa mitandao ya simu ni kauli nzuri kwa wateja. Nikiwa na maana kwamba ongea vizuri na mteja wako. Hata kama haujuagi namna ya kumjibu wateja kwa sababu labda wewe umekulia kwenye mazingira ya kibabe, lakini sasa unapokuja swala la biashara, kauli ni kiungo kikubwa sana cha kushirikisha kufanya biashara yoyote ile, hasa uwakala wa simu. Kwa sababu ili watu wasikukimbie, manake tunasema physical appearance yako, utabasamu, jali sana maneno yako unayozungumza kwa wateja. Usikereke mteja anapokuuliza maswali, je, kwamba naweza nikatoa kwa kupitia kitu fulani? Je, kwa nini mbona makato ni makubwa? Mueleweshe, kwa sababu sisi tunashawishi wateja waje watusaidie sisi kuweza kufanya commission tofauti tofauti kwa siku. Hasa utakapomharasi mmoja, basi anaweza akapollute na akakusababishia wewe kutopata wateja. Kwa hiyo kauli ni kitu ambacho hakiepukiki kwa customer. Siri nyingine namba 4, zingatia usalama wa fedha zako. Nikiwa na maana kwamba eneo unalolifanyia biashara ungetakiwa ulichunguze kabla hujaanzisha biashara, au baada ya kuanzisha basi uweke ulinzi madhubuti. Maana yake pale unapotaka kutoka kwenda msalani, funga mlango bila kujalisha kwamba unamezoeana na nani, jirani yako unamwamini sana, hapana. Funga mlango, nenda msalani. Una sehemu ndogo, una images kidogo, unataka kukimbia, unarudisha tu mlango, funga kabisa. Ikiwezekana wakati mwingine float ndo iwe nyingi kuliko cash. Usije ukawa na mtaji wa milioni 2 lakini wewe cash una milioni 1 na float una milioni 1. Hapana. Ni bora ukabaki na cash kiasi kidogo kuliko ukawa na cash kiasi kikubwa. Lakini pia unaweza ukaweka masuala ya CCTV camera kama una uwezo, lakini kwa walio wengi ambao ndio wanataka kuanza, hizo CCTV camera ni kitu kigumu sana, kwa sababu ni gharama kubwa sana na pia unahitaji utaalam. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya wewe ni swala la kutunza fedha zako, kuhakikisha kwamba unasafiri nazo utokapo, toka na begi lako, safiri nalo, kwa sababu unachunga mzigo wako, kwa sababu ni rahisi sana kuibiwa. Lakini siri namba 5, panua huduma zako. Usiishie tu kwenye line moja. Ikiwezekana fanya line zote za simu, Lakini ongeza pia tunasema masuala ya benki, NMB wakala, CRDB wakala na benki zingine ambazo zinakuwa karibu na wewe. Lakini usiishie tu kuweka salio kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa, hapana. Tanua biashara yako labda kwa kufanya Selcom, walipia wale wana tiketi za ndege, tiketi za SGR, tiketi zile za kwenda uwanjani, tiketi za show. Kwa hiyo ikiwezekana tu unasikia leo kuna show mahali fulani, omba kuuza hizo tiketi, utapanua sana biashara yako. Lakini lingine kwamba nunua luku za umeme, nunua DSTV na kadhalika. Kwa hiyo ni pale utakuwa umetanua biashara yako. Hiyo ni siri ambayo bila kuijua maanake utaishia wewe kurusha dakika, kurusha SMS na mwisho wa siku haukui kibiashara. Lakini siri nyingine ambayo ni mfanyabiashara yeyote wa wakala wa mitandao ya simu ni muhimu kuijua ni fanya rekodi ya kila siku. Yaani kila siku rekodi unachokitoa, unachoingiza. Ndio utajua kwamba unapata hasara au unapata faida. Ndio utajua kwamba hela nimeituma bahati mbaya au nimetuma sahihi. Kwa hiyo hakikisha transaction zako, ile miamala, transaction ni miamala, kiasi kilichowekwa, kilichotolewa na kiasi kilichobaki. Hii itakusaidia wewe kujua hasa biashara inaingia kiasi gani, na wizi pia kwa wakati mwingine ni rahisi kugundua kwamba hapa nimepigwa, hapa nimeibiwa, hapa nimedanganywa. Kwa hiyo fanya rekodi ya kila siku ya miamala yako. Lakini namba 7 ni jua saa bora za biashara. Chunguza saa ambazo wateja wengi huja. Maanake hapa naongelea swala la ni mida gani ambayo unakuta unapata wateja. Je, ni jioni, ni asubuhi, ni mchana? Lakini walio wengi hasa maeneo ya mjini, unaweza ukapata wateja wengi mida ya jioni, wengine mida ya mchana, kutegemeana na ulipo. Kwa sababu kama uko karibu na ofisi za serikali, maana yake utapata wateja sana sana asubuhi mpaka mchana, kwa sababu jioni watu wanarudi makwao. Lakini kama uko karibu na chuo ni muda wote. Kama uko mtaani kabisa kwenye mikusanyiko ya watu, basi ni muda wote. Kwa hiyo angalia saa ambazo wateja wako wanakuwa wengi, ili uhakikishe muda huo unakuwa na float ya kutosha, unakuwa na cash ya kutosha, lakini pia huduma nyingi zinapatikana. So ifike wakati unajua kabisa muda huu wateja wengi wanakuja kwangu, wewe saa hiyo unasema sina float, sina nini, itakuwa basi hujajipanga vizuri kufanya hii biashara. Faida na tunasema kwamba siri nyingine namba 8, usidharau mitandao ya kijamii. Hii ina maana kwamba tumia WhatsApp status kujibrand, Facebook, Instagram. Hii itakusaidia kutangaza biashara zako kila siku ili watu wajue pia kwamba wewe unafanya huduma fulani. Hii itakusaidia sana kupanua wewe kufanya promotion ya biashara yako kwa ajili ya kutoa pesa na kupata huduma kwa wateja. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kutanua biashara yako, lakini pia utakuwa worldwide. Maanake itafika wakati sasa unakuwa globally. Na namba 9, siri nyingine ni jifunze kutoka kwa wakala wengine. Maana yake ongea na wakala wazoefu, wa mawakala wakubwa wale ambao tunasema ni agents. Kuna maagent wa kila mtandao, ongea nao namna gani wanakuza biashara zao, jifunze kwao. Hata kama kuna semina za uwakala, hudhuria, hata kama ni za kulipia, ingia ujifunze. Kwa sababu unapojifunza ndio utajua mbinu nyingi na namna gani ya kujilinda, lakini pia yaani ndio utaona kwamba kwa nini watu wengi wanafungua nani wakala wa mitandao ya simu, kwa nini wanafungua. Lakini kuna wengine wanakuambia kabisa hakuna faida. Faida ipo, faida ipo. Yaani ukianza tu kufanya na ukavumilia, kwa sababu nilikuambia kwenye ile episode ya kwanza kabisa kwamba hii ina faida, lakini inahitaji uvumilivu sana. Usipovumilia, leo umepata wateja wawili, Kesho umepata watatu, kesho wanne, hivyo hivyo. Mwisho wa siku utakuwa umebobea na utaweza pia kujijibu maswali mengi ambayo unakuwa unapata changamoto mara kwa mara. Siri ya mwisho kwa siku hii ya leo ambayo ninasema ni wekeza kwenye huduma ya haraka. Hii ina maana kwamba jipatie vifaa vya kisasa vinavyofanya kazi kwa kasi na uwe na mtandao wa internet wenye nguvu. Wateja hawapendi kusubiri muda mrefu. Kwa hiyo unaposikia kwamba kuna namna nyingine hivi yako, unaposikia Airtel app, Halopesa app, Tigo Pesa app au Mixx by Yas app, kuna app nyingi sana za kwenye mitandao ya simu. Kwa hiyo jifunze namna gani kuliko kumhudumia mteja mmoja kwa njia ya kawaida, kumbe unaweza ukatumia njia nyepesi tu ikakusaidia.